Na ukifuatilia pia mapambano ambayo amecheza Pereira na Adesanya kabla ya UFC, yote Adesanya alipoteza mapambano matatu. Alipoteza yote. Alipoteza mapambano mawili kwenye UFC, akapoteza tena pambano moja. Kwa maana mapambano mawili ambayo alikuwa kwenye kickboxing yote alipoteza. Na huko kwenye UFC akaja akapoteza moja. Kwa nini nampa sababu ya yeye kuwa GOAT na watu wengi wanaona kwamba bado anaweza kurudiana na Pereira na akapigwa? Lakini kwangu mimi namuona Adesanya ni GOAT wa middleweight. Ukiangalia mapambano ambayo amecheza, muda ambao amekaa kwenye UFC, unajua UFC ile kadi wewe unavyozidi kupanda ndo ambavyo unavyozidi kukutana na watu wagumu kwenye uzito wako. Sasa ukiangalia Adesanya kabla ya Pereira kuja, ambaye huyu Pereira sasa hivi hata mapambano 10 hajafikisha kwenye UFC. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Adesanya ana mapambano zaidi ya 25.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaona kwamba Adesanya ni mtu ambaye kashapigana mapambano muda mrefu, kashakutana na making kabla ya Pereira na kawapiga, ndio maana yeye akawa king wa nini? Wa middleweight UFC.
Mpaka hivi sasa.
Pereira alikuja kumpiga Adesanya mara ya kwanza kutokana na injury ambayo ameipata. Lakini ukiangalia kwenye middleweight ya UFC sasa hivi unamuona kabisa kwamba Adesanya ndo mtu ambaye yuko ni bora na ameprove na ameshawapiga watu wengi ambao walikuwa ni bora kwenye uzito huo.